Protein ambayo inatakiwa dawa iende ikafanye kazi pale ili ikasuluhishe, yani ule ukuta wa bakteria usiache uache kujijenga jenga pale, ile cross formation ambapo ikishatokea hiyo, wanasema mdudu anatengeneza kama vishimo vishimo kwenye ukuta wake, na baadaye anapata infiltration ya hizo chemicals zinamuua.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sasa akishajibadilisha pale, maanake ile dawa itakuwa inatafuta hiyo site inakuta haiwezi kuiona.
Haya. Sasa hapo umeona maelezo uliyotoa hayo, kuna aina ya wateja wa aina hizi nne.
Nne.
Wa kwanza tunamuita cheap buyer. Huyu ni mteja wa bei rahisi.
Sawa sawa.
Yeye akili yake iko spidi sana kuangalia bei tu.
Okay.
Wa pili ni aina ya mteja tunamuita difficult buyer, ni mteja mgumu mgumu.
Sawa sawa.
Ni wateja fulani ambao wanakuwa wagumu sana kununua, lakini hawahitaji maelezo zaidi ya kile ambacho kinachotibu ile dawa au ile vile virutubisho unavyompa. Ya tatu, kuna aina ya wateja ambao tunawaita sophisticated buyers.
Sawa sawa.
Hawa ni wateja wanaofanya tafiti, maana yake ni researcher buyer. Alafu aina ya nne ni wateja ambao kitaalam tunawaita royal buyers.
Ndio.
Hawa ni wateja ambao wao wako royal kununua kitu ili mradi tu kiwe kina kile kitu wanachotaka kukiona, hawaangalii pesa.
Sawa sawa.
Sasa umeona hayo maelezo uliyotoa, haya maelezo yanaingia kwa mteja ambaye tunamuita sophisticated buyer.
Okay.
Ni mteja anayefanya tafiti ili anunue bidhaa. Lakini mteja wa kawaida in general, ukianza kumwelezea kuhusu tofauti ya dawa na virutubisho, haya maelezo uliyotoa yote ushamkosa.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu umeprolong maelezo ambayo yeye hayahitaji.
Sawa sawa.
For the first citation tu atakaye kuuliza swali kwamba hiyo supplement inatibuje tibuje, inafanyaje fanyaje, huyo ndio sophisticated buyer, ndio unapaswa umpe maelezo hayo.
Okay.
Kwa hiyo sio tu aina nne za wateja, wewe pia distributor unatakiwa uwe aina nne ya muuzaji. Unaelewa hapo?
Sawa sawa.
Huwa tunasoma saikolojia ya mteja ila tunashindwa kusoma saikolojia ya muuzaji.
Eh, Sawa.
Kwa hiyo is the pairing the way unavyomhudumia mteja ambaye ni cheap buyer na wewe kuwa cheap seller. The way unavyomhudumia difficult buyer na wewe kuwa difficult seller. Kwa hiyo unaweza kukuta na wewe unapomuuzia sophisticated buyer na wewe kuwa sophisticated seller.
Sela.
Na unapokuwa royal buyer, unapomuuzia royal buyer na wewe kuwa royal seller. Kwa hiyo inakuwa inatakiwa. Kwa hiyo hilo swali in short way tu kwamba tofauti ni ipi kati ya virutubisho na dawa.
Ndio.
Umelijibu vizuri sana hilo swali, isipokuwa tu umeextend maelezo mengi ambayo hakutakiwa mgonjwa ayasikie. So, tofauti jibu utakiwa ulijibu hivi tu.
Sawa sawa.
Tofauti ya virutubisho na dawa ni hii. Virutubisho vimeundwa kwa ajili ya kuboresha mifumo ya afya kulingana na kukosa aina ya vyakula katika muda fulani vinavyoweza kuleta changamoto katika mfumo wa afya. Dawa ni nini?
Sawa.
Dawa ni kemikali, ni mchanganyiko wa kemikali zilizotengenezwa kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya bakteria ama virusi, kurekebisha mifumo katika mwili au afya ya mwanadamu. Hiyo ndio tofauti.
Imekaa vizuri.
Umeona ilivyonyooka hiyo?
Eh, imekaa vizuri.
Kwa hiyo hapo wewe usharuka tayari, yani tayari ushamkataa. Kwa hiyo ina maana changamoto ya kisukari na presha sio ya bakteria na virusi.
Ndio.
Changamoto ya vidonda vya tumbo kama ni ya bakteria na virusi, wewe unampa mifumo sasa ya kuboresha, kwa kuna vyakula akavikosa muda fulani ndio vimemsababisha tumbo limemletea shida. Yani ni technical fulani na kufanya unakaa kote, yani unaruka unatoka hivyo.
Sawa sawa.
Umeelewa hiyo? Kwa hiyo next time sasa utakapokuwa unataka kumjua mteja
Hapo nime
Na kiongozi, naomba irudiwe,
ni mteja wa aina gani. Naam.
naomba irudiwe.
Hivi hiyo, hem nieleze tena hivi hiyo irudiwe kabla sijaendelea.
Hiyo ya vitu ya utofauti hapo.
Tofauti kati ya dawa na virutubisho. Ya. Virutubisho ni mchanganyiko wa vyakula ambavyo mgonjwa amevikosa katika kipindi fulani cha maisha yake. Baada ya hapo vinamletea changamoto ya kukosekana kwake kwa kumpa athari au hatari ya afya yake katika wakati huo. Lakini dawa ni mchanganyiko wa kemikali zilizoundwa kwa ajili ya kupambana na virusi na bakteria katika mfumo wa mwili. Umeelewana hapo sijui? Kwa hiyo ndio tofauti in general. Kwa hiyo ukiweza kulijibu hivyo hilo swali, maanake wewe umekaa katika mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje, you can mingle there, yani you can play the cards, unaweza ukaicheza kadi unavyotaka wewe. Unajua hii ni game ya mindset na ni game ambayo inahitaji psychology ya mtu iweze kukaa na wewe. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa wewe ujitege uweze kuruka viunzi vya maswali ambayo yanaulizwa, lakini wakati huo umekaa ndani ya maswali yako. Kwa hiyo jielezee kwa ufupi sana, lakini kuwa na maelezo strong sana ambayo yanamfanya mtu akili yake inakuwa ushamvutia tayari. Umeelewa? Yeah. Kabla tujaendelea, Shedrack, umeipata hiyo kitu eh? Na Bwana Pila?
Nimelipata na nashukuru sana, limekuwa fupi alafu linafaa kutumia hilo.
Weka hiyo.
Yeah, asante sana. Bwana Pila, umeipata jibu lako?
Nimeipata kiongozi.
Sawa, kuna mwingine mwenye swali kabla tujaanza? Mwingine mwenye changamoto yoyote katika upande huo? Yeah. Awali ya yote tunaanza kipindi chetu, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kuweza kuitika na kuwa na chachu na hamu ya kutaka kujifunza. Haujapoteza muda. Kumbuka kila mwanadamu anapoamka asubuhi, Mwenyezi Mungu anaweka katika akaunti yake ya ulimi shilingi milioni 500 za thamani. Ni wewe sasa kuamua ni jinsi gani ya kubadilisha thamani hiyo ya milioni 500 katika ulimi kuweza kuzifanya katika vitu vinavyoshikika. Na ndio maana katika vitabu vyetu vya imani kwanza tunaanza kwa kusoma. Neno lilianza kwanza. Hii maana yake ni kwamba mafunzo yalianza kwanza kabla ya kitu chochote. Na ikiwa utawekeza katika nguzo za kujifunza na ukafanya na ukafundisha, basi lazima utafanikiwa. Ziko stage tatu: lazima ujifunze na lazima ufanye na lazima ufundishe. Hauwezi kuwa ni mbora katika kile unachokifanya kama hautajifunza, hautafanya na hautafundisha. Hauwezi kuwa bora. Lazima uwe katika dimension hizo tatu tofauti. Ukiweza kuvuka pale, wewe sasa unakuwa umeingia katika ulimwengu wa mafanikio. Popote pale ulipo, tunafungua na sala yetu ya ushindi. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Amina. Kipindi chetu cha leo kinasema hivi: Master Presentation Skills. Kuwa mbobevu katika kutoa fursa, kuwa mbobevu katika kueleza unachokifanya, kuwa mbobevu katika kujitambulisha. Imekuwa ni changamoto kubwa sana, na si tu katika ulimwengu wa network marketing business, lakini hata katika ulimwengu wa maisha ya biashara za kawaida. Ndio maana kadiri siku zinavyokwenda, sehemu za customer care zimezidi kuwa na changamoto kubwa sana. Biashara nyingi zinafeli katika customer care. Customer care ndiyo presentation. Narudia tena, sehemu nyingi katika biashara zinafeli, na sehemu kubwa ya kufeli kwenye biashara ni presentation, na presentation ndiyo customer care. Ikiwa utashindwa kuwa na customer care, biashara itakuwa wapi? Huna huduma ya kujali wateja, sasa biashara itatoka wapi? Hiyo ndio presentation maana yake. Maana ya presentation ni kumjali mteja kwa kumpa taarifa muhimu ambazo akizikosa anaweza akagharimika kwa kipindi kinachokuja. Hiyo ndio maana ya nini? Ya presentation. Watu wengi wanataka kuingia katika ulimwengu na kutajamala katika shughuli zao za mafanikio, lakini cha kushangaza tu ni kwamba hakuna anayetaka kuwekeza kujifunza namna gani ya kufanya presentation. Je, binadamu anatakiwa kufanya presentation kama vile ambavyo Mungu amemfanyia binadamu presentation. Tunaona katika sehemu mbalimbali za kiimani Mwenyezi Mungu anaonyesha yeye ni nani na anafanya nini katika dunia. Kwa mfano, tukisoma katika kitabu cha imani tunasema kuna sura moja inaitwa sura ya Rehema, Suratul Rahman. Mungu anajitamba kwa kusema Mungu wa mashariki na Mungu wa magharibi. Alafu anawauliza wale wanaokataa, wako wapi wale wanaokataa neema zangu? Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Mungu wa mashariki na Mungu wa magharibi, ni nani anayekataa alama zangu katika dunia? Sasa wewe ni nani ambaye hutaki kuonyesha alama zako, hutaki kuonyesha uwepo wako kushoto kwako na kulia kwako, ili tukubaliane na wewe kuwa ni networker, tukubaliane na wewe kuwa unataka maendeleo, tukubaliane na wewe kuwa unataka mafanikio. Kuna muda katika maisha lazima tuwe serious. Ndio maana wasomi wanasema hivi, discipline your disappointment. Vipe nidhamu vitu ambavyo vinakutoa katika nidhamu. Kuna namna katika maisha tunavyoishi tunakosa nidhamu. Sasa zile nidhamu kadiri tunavyozikosa ndivyo maisha yanatupa nidhamu baadaye. Yuko wapi yule mjomba ambaye ilikuwa kila ukimwomba shilingi 500 au shilingi 100 au shilingi 200 alikuwa akisema sina pesa? Je, amekuwa bilionea kwa zile pesa alizokuwa akiziweka akikwambia yeye hana?
Yuko wapi yule shangazi na yule bibi na yule bamdogo na bamkubwa aliyekuwa akisema sina pesa? Vipi amekuwa bilionea mkubwa na pesa nyingi alizozitunza? Utakuja kuona kuwa wote wamekuwa ni maskini kuliko vile jinsi walivyokuwa. Kwa nini sheria inakuwa ni moja tu? Kwa nini hawabadiliki wakawa matajiri kwa vile walivyovisema? Kwa nini wote tukiwakumbuka kwenye historia zetu tunaona ni maskini? Kwa nini? Maana yake ni kwamba walishindwa kuipokea neema ya Mwenyezi Mungu ya kauli ya milioni 500 walizopewa kila siku zenye thamani ya kinywa chao. Ingalikuwa pumzi inalipiwa, basi ni zaidi ya milioni 500 kila siku Mungu anakupa wewe kama deposit. Ndio maana hata sasa hivi mtu akikwambia natoa jicho lako moja nakupa bilioni 1, hauwezi ukakubali ikiwa tafakuri zako ziko salama. Kama tafakuri zako haziko salama, una scroll sana kwenye TikTok, una scroll sana kwenye Instagram, una scroll sana. Kadiri mtu anavyo scroll ndivyo anavyo scroll fikra zake. Wataalamu wa saikolojia wanasema hivi, the more mtu anavyo scroll katika social media accounts ndivyo anavyotoa roho yake ya maendeleo. Wanasema soul, the success soul repels, success souls repels. Ile roho ya mafanikio inaondoka eh? Mtu anapokuwa anataka kufanya nini? Kufanya maendeleo, roho ya mafanikio inaondoka kama anahangaika sana kufanya nini? Kuchati au kuteksti au kuscroll katika social media accounts. Kwa hiyo ile roho ya mafanikio inatoka, inabaki tu ni limwili ambalo liko kama fofo, ni limwili kama lipo kama bua ambalo ndani yake halina kitu, ni kopo linalotika likipiga likilia kila mahali. Ndio hayo unayoyaona katika vijana wa kileo. Kijana yupo ana macho lakini hajui anatazama kwa kwenda wapi. Ni hasara ambayo Mungu tunashukuru sisi katuchagua kutuweka hapa. Popote pale ulipo, sema namshukuru Mwenyezi, nakushukuru sana Mwenyezi Mungu, nakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hizi sio sehemu ambazo wanakuja wale watu waliopotea. Hizi sio sehemu wanakuja watu ambao ni wapuuzi. Hizi sio sehemu ambazo wanakuja watu wasiokuwa na maana. Wewe kuwa katika platform hii ya network marketing business, na yule anayesikiliza video hii ambaye hajaingia katika network marketing business anakosa kitu chenye thamani sana katika maisha yake, nacho ni kujua ni jinsi gani ya kutumia neema aliyompa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe kuwa katika session hii ya Master Business Presentation, maana yake unaenda kujitawala wewe namna gani ya kujionyesha katika dunia kwa neema aliyokupa Mwenyezi Mungu, kuwasaidia watu kutatua changamoto zao za kifedha, kuwasaidia watu kutatua changamoto zao za afya. Wewe unaenda kuwa ni sehemu ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Naamini session hii itakupa kile ambacho unakihitaji ambacho umekikosa kwa kipindi kirefu. Uko nami tayari kwa ajili ya kwenda katika safari ya kujitambulisha na kujieleza jinsi gani na umetumwa katika dunia kufanya nini, kuwasaidia watu kutatua changamoto zao za afya na kuwasaidia watu kutatua changamoto zao za kifedha. Andaa kalamu yako vizuri, tembea nami pembeni pale ninapokuelekeza, nami nitembee nawe pembeni pale ninapopita, ili tuweze kupita katika njia ambayo Mwenyezi Mungu atatubariki katika wakati huu na wakati unaokuja. Session yetu inaanza rasmi sasa. Master Presentation Skills. Jua namna ya kuwa ni nguli katika kujitambulisha. Nukta nambari A, nukta herufi A inasema hivi: Master Invitation Skills. Jua ni jinsi gani ya kuweza kuwa mbobevu katika kualika. Kwa nini tunakuwa ni mamasta katika kualika? Kualika ni nini? What is invitation? Invitation zinagawanyika katika makundi haya, makundi mawili. Na kundi la kwanza tunasema direct presentation na kundi la pili tunasema indirect presentation. Lakini liko kundi ambalo linakaa katikati na hili linaitwa overwhelming group. Ni kundi ambalo alisomeki, hii tunaita super indirect presentation. Tunakwenda sasa kudig ndani hapo katika invitation, master skills of invitation, jinsi gani ya kuweza kuwa nguli katika kualika. Direct presentation ni nini? Mfano mimi hapa namwalika bwana Ayubu hapo. Ayubu namwalika kwa ajili ya kuhudhuria katika event au namwalika katika kuhudhuria kwenye nini? Kwenye session ya mafunzo ambayo hiyo atakapohudhuria atapata kujua kile ninachokifanya mimi na yeye kujumuika nami katika safari ambayo mimi nafanya nini, ambayo mimi ninaifanya. Kwa hiyo direct presentation maana yake namuona Ayubu mbele yangu au namuona Ayubu kwenye simu yangu au nina mawasiliano naye. Napiga, halo, mambo vipi kaka, brother Ayubu, salama vipi hali? Ah, safi, mipango inakwendaje? Tunashukuru Mungu. Vipi siku hizi mishemishe ziko wapi ndugu yangu? Ah, mishe bwana, nipo mitaa mitaa fulani. Ah, sasa mimi bwana nimepewa mwaliko siku ya Jumatano Manake hapo mfano ni Ijumaa, siku ya Jumatano wiki inayokuja ya tarehe 3 nitakuwa nimepewa mwaliko na mtu ninayemheshimu sana. Kuna kitu kanialika niweze kwenda kukisikiliza sehemu fulani ambayo ni maeneo fulani muda fulani, lakini nimeona nisiende mwenyewe, na wewe ni ndugu yangu na kuheshimu. Tafadhali naomba ujumuike nami katika safari hii ili twende tukasikilize hicho kitu ni kitu gani. Hiyo inaitwa direct presentation. Maanake wewe umempa direct presentation, umemwambia moja kwa moja niende naye. Umeona haya maelezo niliyoyatoa, kuna taaluma imetumika hapo ndani. Hujaonyesha kwamba wewe umeshaingia, yatakiwa uonyeshe wewe unataka kuingia, ili unaowaita waone kwamba nao wanastahili kuja kusikia. Wakifika kule ndio wanakutana na kile ambacho wamekisikia. Umenielewa hapo sijui? Then tunakwenda katika platform ya pili ambayo hii inaitwa indirect presentation. Inakuwa ni kinyume chake sasa. Pale uliigiza kuwa kuna mtu kakualika kwa ajili ya kwenda. Sasa hii inakuwa ni indirect. Mfano, Ayubu rafiki yake ni Pasco. Sasa mimi namtaka Ayubu aje kwenye presentation, lakini nitamtumia Pasco yeye ili kuweza kumwalika nani? Kumwalika Ayubu. Hii inaitwa indirect presentation. Kwa mimi nampigia simu Pasco, namwambia kama nilivyomwambia Ayubu, alafu namwambia Pasco amwambie Ayubu kuwa na yeye aje. Kwa hiyo inakuja hivi. Mambo vipi brother Pasco? Ah, salama, vipi hali? Kwema, mambo yanakwendaje ndugu yangu? Ah, fresh, wapi siku hizi? Ah, nipo mishemishe zetu si huku huku kama unavyojua. Ah, sasa sikia, nimepewa mwaliko na mtu ninayemheshimu sana. Siku ya Jumatano kuna kitu kaniambia niende nikamsikilize ambacho kitabadilisha maisha yangu. Lakini mimi siwezi kwenda mwenyewe. Mimi ni mtu wa logic, lazima nikubebe wewe. Lakini kumbuka kuna mshikaji wetu anaitwa Ayubu. Ayubu mtata sana katika haya mambo na anayaweza. Kwa hiyo tukimshirikisha Ayubu hili swali linakuwa nini? Jepesi. Kwa hiyo hakikisha unakuja na Ayubu ili aje kutuonyesha kwamba hii inakuwaje. Hiyo inaitwa indirect. Ayubu lazima ajae na Pasco lazima ajae. Umeona hiyo? Hiyo inaitwa indirect presentation. Then tunakwenda sasa katika ile super indirect presentation. Hapo bwana ndo kadi zinapochezwa. Super indirect presentation ni ipi? Hii tunaita invitation ambayo inakuja katika mtiririko. Kuna kualika, kupresenti na kuna kupresenti kwa kualika. Narudia tena kidogo, inachanganya. Inasema hivi. Inasema hivi, sawa? Nisikilize kwa makini hapo. Inasema hivi: invite to recruit or recruit to invite. Narudia tena, invite to recruit or recruit to invite. Wengi tunapotoa mialiko huwa tunafanya invitation kwa ajili ya kurecruit, si ndio? Unamwalika mtu wako mmoja aje, mtu mmoja akija hajasikiliza fursa, kaisikiliza hajaielewa, akiondoka imefanyaje? Imeisha. Lakini hicho sio tunachopaswa kukifanya sisi. Sisi tunatakiwa tu recruit to invite, yani urecruit ili uweze kuinvite. Kwa hiyo maelezo unayompa Pasco hapa kama nilompa Ayubu mfano wake hapo, mimi nimerecruit ndani yake na invite. Umeelewa? Kwa hiyo namrecruit mtu mmoja kabla hajaja kwenye session, yule mtu anakuja na watu nyuma yake 10, 15. Hii inaitwa recruit to invite. Sisi tunafeli tunapotumia invite to recruit. Tunaalika kamtu ketu kamoja ambapo hatujakajenga, then aka kamtu kamoja ndo kanakuja kenyewe, kakija kakifeli, kakisikiliza, kakisikia, kasijue, kameenda. That's why tunafeli sana. Na hii ni sehemu ambayo mimi mwenyewe imeninyosha sana mpaka kuja kufika mwaka huu 2024 mwezi wa kwanza tarehe 20 na kitu nilikuja kupata hiyo concept baada ya kuhangaika sana kwenye kutafuta, nikaja kuona kumbe ndio maana tunafeli. Kwa sababu gani? Tuna invite ku recruit na hatu recruit ku invite. Ku recruit ku invite ni kumwandaa mtu kwa taarifa za msingi asiweze kutoka katika mwaliko wako, alafu ndani yake ukampa kadi ya kuja na watu watatu ambao ni wa uhakika. Na nielewa hapo? Hiyo ndio inaitwa recruit to invite. Sisi tunachofanya tuna invite kwa ajili ya kurecruit, tunampa mtu mbabatizo wa kuja, alafu baadaye akija ndo tunahangaika kurecruit. That's a wastage of time. Ndio maana biashara ifanyeje? Haikui. Si unanielewa? Ndio maana biashara ifanyeje? Haikui. Kwa hiyo toa sasa transcript yako ya fikra kutoka katika invite to recruit, nenda recruit to invite. Achana na kualika mtu aje kusikiliza, msikilizishe mtu aalike watu waje kusikiliza. Unaelewa hapo? Kwa hiyo hiyo ni super indirect.
Maanake inabidi ulearn sasa how to invite people, how to recruit people to invite. Utajikuta mtu mmoja uliomwalika wewe kaja nyuma na watu 20. Hiyo biashara inaenda kuvunja sana. Sasa hii ndio maana hichi kipindi nikasema ni kwa movers peke yao. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo tumekuwa na udhaifu navyo sana katika biashara, ambavyo tukivifanyia kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tuko katika punch level nzuri. Na hiyo ndio sehemu ya master invitation nini? Skills. Natoka hapo na kwenda kipengele B. Be specific and timely. Eleweka unachokisema na kuwa katika mwelekeo ambao una muda. Sio tu kwenye network marketing business bwana, hata katika biashara zingine za maduka na mambo mengine, watu hawako specific na hawako timely. Hawajui namna ya kusave order na namna ya kumaintain muda wa kutoa order. Wana delay sana. Eh? Mtu anakuja anataka kitabu, mtu anakuja anataka let's say kiatu, mtu anakuja anataka let's say suti. Muuzaji badala ya kuangalia mteja anataka nini specific, muuzaji anahangaika yeye kutoa vitu ambavyo ni vya kwake. Kwa hiyo badala ya kuwa specific and timely, kuokoa muda wa mtu, tunapoteza muda kutaka kuonyesha vitu vyetu, alafu tunampotezea mtu muda. Kwa hiyo wewe unapotaka kualika mtu kuja kwenye biashara au unapotaka kumpa mtu presentation, kuwa specific ndugu yangu. Nitakupa siri za specific ni vipi. Sawa eh? Kuna siri zake za kuwa specific. Na hapa tutaangalia aina fulani hivi kidogo. Wanasema kipengele B, be specific and timely, inabidi ujifunze formal and informal presentation. Jua ni jinsi gani ya kuwasilisha katika namna ambayo ni formal na katika namna ambayo ni informal. Wangapi wana kitabu ambacho ni cha biashara ya karne mpya, kile ambacho kiliandaliwa na Dr. Chenza kile? Hii hapa hiki. Wangapi wanacho hiki? Mpango wa biashara ya mtandao. Ukiona hichi? Kama una hichi kitabu, tafuta namna ya kukiulizia uweze kukipata. Unaelewa? Hichi kitabu kinaelezea business presentation katika mfumo ambao tunaita ni formal. Kwa hiyo ni rahisi kumfuatisha mtu kwa kumwelezea kwa kuangalia picha na nini na maelezo jinsi alivyoandikwa, kumfanya mtu aingie kwenye biashara. Kinaonyesha biashara imeanza lini, imeingia lini, inafaida gani, inasambaza vipi virutubisho, mtu anapataje faida na anajiungaje. Hii inaitwa formal presentation. Kwa hiyo ukitumia hichi kitabu utafanya biashara katika mfumo wa formal. Formal ni nini? Formal ni mfumo kama wa shule. Kwa hiyo ukimwelekeza mtu kupitia kitabu hiki, unamwelekeza mtu katika mfumo wa kishule, anakuelewa katika kadhia hiyo. Lakini informal ni nini? Informal ni presentation ambayo unampa mtu ambaye haelewi mambo hayo ya kishule, anahitaji kusikiliza ili akuelewe. Hiyo ndio inaitwa nini? Informal. Katika biashara yetu, sehemu kubwa inayofanya kazi zaidi ya maendeleo ni informal presentation, sio formal. Presentation ambazo unaziona wanazifanya viongozi wetu karibu 100% wote wanafanya informal presentation. Informal presentation ni storytelling presentation and fact telling presentation. Ni presentation ambayo inahusisha story lakini inahusisha facts zinazomfanya mtu aweze kuchukua nini? Maamuzi. Na ni very technical, ni ngumu sana kuifanya. That's why Dr. Chenza akapewa Doctor of Philosophy kwa sababu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa mzuri katika kuwasilisha biashara kwenye upande wa informal. Ni mtu ambaye anaweza kukupa facts kwa kutumia historia na akakufanya ukaelewa biashara na ukaingia. Unaelewa sijui eh? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukimaster. Ni kitu kidogo kinataka skill set, inabidi uwe nguli kidogo hivi. Kwa hiyo wewe inabidi uwe specific and timely. Uelewe unachotaka kukifanya, lakini uelewe muda gani unataka kutumia. Lakini ndani yake jua formal and informal presentation. Jua kumwasilishia mtu biashara au fursa yako unayoifanya kwa kutumia kitabu au mwongozo wa kisomi na kwa kutumia mwongozo wa kitaa. Watu wanaelewa zaidi kitaa kuliko kisomi. Sawa eh? Tunatoka hapo tunakwenda katika kipengele C. No key important details to mention. Jua ni vitu gani vya msingi kama ufunguo unavyopaswa kuvieleza unapomwalika mtu kwenye presentation yako. Tunaelewana? Vitu gani hivyo? Cha kwanza, aim. Wewe dhumuni lako la kumuita ni lipi? Hapa tunakuwa tunayakanyaga sana. Tunajikuta hatumuelewi tulichomuitia mtu ni kitu gani kwenye presentation.
Aim ni nini? What is the aim? Lengo nini? Jua lengo la presentation yako, ulichomuitia nini. Lakini kingine katika kipengele C namba 2 kinasema be fact oriented person. Kuwa ni mtu ambaye una facts, yani una maelezo yaliyoshiba yanayomfanya mtu akili yake ifikirie. Kwa hiyo aim and fact orientation, lengo la kumuitia na facts orientation na mipango ambayo imesababisha wewe umuite atakayoielewa kama facts, yani kama vitu vya msingi. Kwa hiyo jua lengo, najua mambo ya msingi ambayo yamemfanya yeye kaja. Umeelewa? Hiyo inatakiwa uijue. Lakini tunatoka hapo sasa tunakwenda kipengele D. Hii inaitwa nini? Give a person a chance to ask. Mpe muda mtu nafasi ya kuuliza. Ukishakuwa umetoa maelezo yako katika time fulani, hebu uliza. Mmenielewaje hapo? Mnanisikiaje hapo? Mmefanyaje? Mpe nafasi mtu ya nini? Ya kuuliza. Kwa nini? Kwa sababu unapompa mtu nafasi ya kuuliza, wewe hapa nguzo ya kwanza unatakiwa uwe na sifa hii. Be a good listener. Never interact while is speaking. Kuwa msikilizaji mzuri na usiingilie maongezi ya mtu anapojieleza, sawa? Na usiingilie maongezi ya mtu anapojieleza mpaka amalize. Tunaelewana jamani? Hii sehemu iko very technical. In order to be a good presenter, you have to be a good listener. There is no good presenter without good listener inside him. Hakuna mwasilishaji mzuri kama hakuna msikilizaji mzuri ndani yake. Kwa hiyo umetoa presentation yako. Kuna muda watu wanapoingia katika presentation dakika 15 zile inapoanza, wale watu wanasikiliza alafu wanatoka katika phase. Vichwa vyao ile conscious inapotea, inabaki subconscious. Subconscious sasa ndio zile changamoto za nyumbani, madaladala, mapenzi, manini manini nini yale mambo yote yale makorokocho yote yanaingia kule. Lakini conscious ndio ile mind ambayo imemleta yeye kuja, ni 5% tu, it's only 5%. Sasa wewe unachopaswa kumuonyesha mtu uliyemwalika ni kumwacha kwa kumuuliza swali na kumfanya akaongea zaidi. Ukimsikiliza unajua huyu changamoto yake huyu iko wapi, na utajua katika ile presentation yako ambayo wewe umeitoa wapi ambapo yeye hajapaelewa zaidi. Sawa ndugu yangu eh? Kwa hiyo be a good nini listener, never interrupt, usiingilie. Nishaona watu wanapokuja kwenye presentation, baada ya presentation kuwa zimeisha, wanatoa nafasi ya kuuliza maswali, lakini wale watu ambao wanauliza yale maswali hawasikilizwi mpaka mwisho. Kwa mfano, mtu anakuambia mimi bwana sina muda wa kufanya hiyo biashara. Unamuuliza umeelewa, umeelewaje au vipi, una swali lolote? Anakwambia mimi sina muda wa kufanya hiyo biashara. Wewe unalijibuje hili swali? Hapa ndio utakapoona umuhimu wa kuwa nani? Kuwa good listener. Unapaswa kulijibu kama ifuatavyo. Natumia mfano wa Champion Ayubu. Naam Ayubu, karibu sana brother. Presentation imeisha na nafikiri kuna mambo mengi ambayo umejifunza ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ya faida katika kuhudhuria kwenye session hii. Unaweza kushare lolote kuhusiana na kile ulichokisikia na maamuzi yako jinsi yalipo. Anakwambia asante sana, nashukuru kwa mwaliko huu na nini na nini. Ya mimi bwana, kwa jinsi nilivyosikiliza hapa, mimi sina muda wa kufanya hiyo biashara. Umeelewa? Kaenda straight. Sasa wewe unapaswa kumjibu hivi. Ni kweli brother, unafikiri ni kwa nini huna muda wa kuifanya biashara? Alafu nyamaza. Atatiririka pale. Ataenda sana. Utakuja kuona sawa, watu wanaosema hawana muda na kitu. Angalia swali linatoka katika citation gani? Draw the citation of the question. Where is that question come from? Find the value of x. Find the value of no time. Kwa nini hana muda? Hiyo maana yake nini? Tafuta thamani ya kutokuwa na muda, maana yake nini? Methodology. Sawa? Kwa hiyo utakuja kuona kwamba anasema hana muda kwa sababu ameajiriwa.
Lakini sababu kubwa zaidi ni kwa sababu anakwepa kuchukua maamuzi. Ndio maana tunapokuwa tunawahudumia wagonjwa lazima hili swali tuwaulize. Muulize mgonjwa wako. Sawa, kwenye step ya tatu pale, muulize mgonjwa wako, kitu gani kinachokutesa zaidi? Moja kati ya swali ambalo mtoa huduma anayefanya customer care, anayefanya presentation ya biashara, anayefanya presentation ya product, anayesikiliza lazima amuulize mtu kitu gani kinakutesa zaidi. Hebu muulize mtu katika maisha yake kabla ya kumpa fursa ya biashara, mwambie hivi, kitu gani kinachokutesa zaidi ndugu yangu sasa hivi? Utasikia hicho kinachomtesa zaidi kiwe ndo nguzo yako sasa wewe kwenda kublend katika kumfanya yeye aweze kuingia kwenye biashara kupitia hicho kinachomtesa zaidi. Kwa hiyo kwenye give a person to a chance to ask, unapompa mtu nafasi ya kuuliza, maana yake umempa mtu nafasi ya kuongea na wewe kuwa na nafasi ya kusikiliza. Naelewana jamani? Hapa kuna makorokoro mengi ambayo yakikosewa ndio yanayosababisha mtu asikuelewe, alafu unamtoa kwenye reli. Kwa hiyo swali la kusema mtu sina muda, naona sina muda wa kufanya ndio maana siwezi, wewe unatakiwa umsikilize vizuri. Ukishamsikiliza vizuri kwa umakini, utajua kwa nini anasema hana muda. Baada ya maelezo yake yale, ili swali limekaa negative, sina muda is a negative orientation. Kwa hiyo inatoka katika subconscious mind na sio conscious. Kumbuka conscious, sehemu ya maarifa ya akili ya mtu inayofanya utambuzi na kujua akili ya mtu inaweza ikaoperate katika frequency gani ya kufanya maendeleo. Hii sehemu inakuwa very positive, na maswali yote yanayotoka nje ya hapo, kama sina muda, siwezi, nimechoka, hayo yanatoka kwenye subconscious. Maana yake yanatoka katika sehemu ambayo imeambatanishwa na research za watu fulani, imeambatanishwa na historia za watu fulani, imeambatanishwa na maumivu fulani, imeambatanishwa na kuchoka au kutokuwa na tamaa ya kufanya maendeleo fulani. Kwa hiyo hili swali mtu anapokuwa baada ya presentation anasema nahisi sina muda wa kufanya, siwezi kufanya kwa sababu sina muda. This is a very negative question. Kwa hiyo unatakiwa umwache huyu mtu ajijibu kwa kumuuliza kwa nini unafikiri huna muda? Maana yake the more anavyojielezea ndipo anapotoa sasa ile energy yake, ile hisia yake hasi. Mwingine anaweza akauliza hivyo, nazijua hizo, si ndo kama JND, ndo kama nini zileleta mtu pate hela, umeelewa? Sijui. Muulize kwa nini unasema hivyo. Get a person to talk, get a person to say, get a person to explain, get a person to say what, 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 what. Be calm like a water. Be water my friend. Hapa inabidi wewe uwe maji, kuwa mpole, nenda na chombo chake, tulia. Ukianza mashindano, biashara unaiua hapo hapo. Kwa hiyo mwache mtu aongee. Akishamaliza kuongea amekupa sasa citation, umejua kwa nini ilimshinda, umejua kwa nini, umejua. Alafu sasa wewe angalia sasa kinachotakiwa kufanya. Wanaswahili wanasemaje? Ukitaka kujua ninayoyapitia vaa viatu vyangu. Wewe vaa viatu vya mtu sasa huyo. Viatu gani unavivaa kama ifuatavyo. Hapo. Nimekusikia brother Ayubu, nimekusikia na nasikitika kwa sababu yaliyokupitia ndio exactly nilikuwa hapo hapo. Yaani na mimi imeniumiza. Umeelewa? Vaa viatu vya mtu aone kuwa alipo hapo na wewe uliyatimba humo humo. Na wewe sasa inabidi uwe umeandaa maelezo yako ya kitaalamu machache ya kumfanya akuelewe kwa hicho ambacho yeye atakayekuwa amekiongea. Kwa hiyo networker, unapaswa kujiandaa kwa maswali sina muda wa kufanya, kwa maswali sina pesa ya kufanya, kwa maswali nilishasikia hizo biashara za kuleta mtu pate mtu. Kwa maswali ya namna hiyo unatakiwa huo umejiandaa. Sasa je, huwa tunapoingiza watu katika presentation zetu huwa tunajiandaa kwa hayo maswali? Utapata jibu hapo. Ukiwa haujajiandaa kwa hayo maswali technically, maana yake umefeli. Hii tunaita kitaalam attack and confess, shambulia na zuia, kwa sababu utashambuliwa kwa maswali ya negative. Jua namna ya kuzuia. So it is attack and confessation process. Unashambuliwa, unazuia. Kwa hiyo mfanyabiashara yoyote hawezi kuwin katika biashara yake kama atashindwa kushambulia na kujizuia. Tunaelewa jamani? Hapa nimetumia muda kidogo hapa kwa sababu ndio sehemu ambayo inaleta maana zaidi. Then tunakwenda kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele hii kinasema learn business and presentation public speaking. Jifunze biashara yako Lakini jua namna ya kuongea kama mwongeaji anayeongea kwenye hadhara. Kuwa public speaker. Hautaweza kuwa mzuri kwenye biashara na kufanya presentation kama hautakuwa ni mzuri kwenye kuongea kwenye public. Kuongea kwenye public sio kupiga kelele. Kuongea kwenye public ni kuongea na makundi 10 ya watu ambao wako sehemu moja. Unaongea na watu ambao ni madaktari, unaongea na watu ambao ni wanasayansi, unaongea na watu ambao ni wainjinia, unaongea na watu ambao ni mafundi, unaongea na watu ambao ni mahakimu, unaongea na watu ambao ni nani nani, walimu, ni wafundi gereji, mafundi, wauza vyakula. Unaongea na watu wengi, my brother. Unapowaita watu katika presentation, jua kwamba unaongea na watu zaidi ya aina ya 10. Wewe inapaswa unapoongea uguse makundi yote. Tunaelewana jamani? Napaswa uguse makundi yote. Kwa hiyo lazima ujifunze public speaking. Kwenye public speaking kuna nukta tatu muhimu ambazo hizo ni muhimu kwa mimi kuzielezea katika siku ya leo, kwa sababu ni moja kati ya mafunzo ambayo nimebahatika kuyapata kutoka kwa mentor wangu Joel Nanauka. Ni muhitimu wake wa mafunzo ya public speaking professional, na ilinifanya nikawa na nafasi nzuri zaidi ya kupata kupresenti nilipoalikwa kule Azam siku ya wanawake duniani, kwenda kuwafundisha ni jinsi gani ya kutunza afya zao za akili na afya zao za mwili ili waweze kuwa na uzalishaji mzuri katika maendeleo yao na kulijenga taifa hili. Kwa hiyo niliongea pale session ya lisali moja ambayo ilikuwa very very powerful session, ipo YouTube. Kama ukiingia pale Mbaraka Mbwambo, ukisearch YouTube utakutana nayo, siku ya wanawake duniani Azam, utaenda utajifunza pale, utaenda kujifunza how to do a public presentation orientation, jinsi gani ya kufanya mawasilisho ya kuongea katika majukwaa ili kujielezea. Naelewana? Nakumbuka kundi nilokuwa nalo lilikuwa ni la wanawake na aina fulani ya wanawake. Kwa hiyo maongezi yangu na jinsi nilivyokuwa nikiongea na mifano na vituko fulani nilivyovifanya vilikuwa vinaendana na audience yangu ili nisiboe. Sawa eh? Na kilichotokea, kuna mtu alitoka kuongea pale, alikuwa ni mtu wa UTT yule. Aliongea karibu dakika 45 alafu hakueleweka alichokiongea. Alikuwa ni kama anaongea mwenyewe. Kwa hiyo alichokifanya akaua energy ya audience yote, takriban watu 600 wakafa wote audience, yani wakafa wote ile transmutation. Unaona hapa sisi tunavyoongea katika hii session tupo watu 15, 16, 20, 30. Tunavyoongea hapa automatically kuna energy inaitwa transmutation energy. Inahama kutoka kwa mtu wa kwanza hapo juu Ayubu, Lilian, Salvian, inashuka chini kwangu inaenda kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi niko center ndio naotoa ile presentation. Automatically mimi na transmute energy ambayo inaenda kuwabadilisha katika yale maendeleo mnayoyataka au katika ile topic ninayoiongea. Sasa hii energy inaweza ikawa negative au ikawa positive. Kwa hiyo kama hichi tunachojifunza hapa, hii ni positive, ni transmutation successful energy. Watu hawawezi kufanikiwa kwenye maisha kama watakosa transmutation energy, cheche za maarifa zinazotoka kwa watu ambao wako centered. Kwa hiyo yule mtu aliyoingia katika ile presentation wa UTT alitoa presentation nzuri sana, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba watu walikuwa hawaielewi kwa sababu ilikuwa ni ndefu sana. Unaelewa sijui? Kwa hiyo energy za wale watu zikashuka. Ziliposhuka zile energy za wale watu, ikabidi mimi niwe na nguvu sasa ya kuanza kuwafanya watu warudi katika peak. Hapo ndo shughuli ilipokuwa. Kwa hiyo ilibidi nipandishe transmutation energy. Na angalia kilichotokea. Ilibidi niandike presentation upya tena. Nilichokipanga ndani ya siku 30 nyuma kukiongea, nilishindwa kukipresent, ilibidi nijipange upya. Yule jamaa wakati anaongea mimi nikaanza kuandika upya presentation yangu. Angalia hapo. Na nikaipresent. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima ujifunze biashara, lakini ujue namna ya kupresent katika public. Sawa? Public haina maana jukwaa la watu 500, 200. Public hata watu watatu, wanne, watano tayari ni public. Public hata ni kwamba video umeichukua kwenye WhatsApp yako, hiyo tayari ni public ndugu yangu. Kwa sababu wanaoenda kuiona ni wewe. Public unapost video Insta, hiyo public hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambazo ni nukta. Ya kwanza katika presentation tunasema posture, na ya pili ni position, na ya tatu ni punch. Posture ni wewe makazi yako unakaaje. Wewe unaongea na mtu ukiwa umekunja nne au unaongea na mtu ukiwa umekaa kawaida. Jiangalie sana hapo. Umeelewa? Posture, mavazi yako unavaaje? Position, unajiweka katika engo gani unapokuwa unaongea na mtu? Unajiweka katika kipengele cha mhanga Au unajiweka katika kipengele cha mtu aliyesalimika? Position gani unajiweka, nje au ndani? Na ya tatu ni punch. Jua punchline, mambo ambayo ukiyagusa yanaenda kubadilisha kile kitu ambayo yule mtu alikuwa anapaswa kukisikiliza. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nitakupa story kidogo fupi ambayo itakupa hamasa na kukutia nguvu kuona kwamba kila kitu inawezekana. Yuko mmoja katika mabinti ambayo hii historia inaelezewa katika kitabu kinachoitwa Think and Grow Rich kilichoandikwa na Napoleon Hill. Moja kati ya kitabu nguli sana ambacho usikubali uishi katika maisha haya ya dunia bila kukisoma. It's a very powerful book. Anaelezea, anasema katika somo la persistence, somo la uvumilivu. Anasema nilikuwa siku nimemuona binti alikuwa ametumwa katika ofisi na mama yake. Yule binti alikuwa na mjomba wake anayefanya kazi kwenye ofisi hiyo hiyo ambapo anayesimulia akielezea. Msimuliaji alikuwa ndio bosi wa huyo anko. Binti alitumwa na mama yake ambaye ndio kaka na huyo anko ambaye binti ametumwa, akaambiwa nenda kwa anko wako sehemu fulani, kamwambie ile pesa ambayo mama umemwahidi anaitaka katika siku ya leo umkabidhi, kwa sababu ulishatoa ahadi nyingi za hapo awali na ukuweza kuzitekeleza. Na kwa bahati mbaya yule binti hakuwahi kutumwa. Ni binti ambaye kwa takriban alikuwa na miaka kati ya miaka 8 mpaka 11 somewhere, binti fulani. Basi yule binti akatoka nyumbani kwao akaenda kufika pale, akaulizia, akaambiwa mjomba wako, akaambiwa huyo mjomba unamuulizia yupo chumba chake kile pale. Akaenda akafika pale akagonga mlango. Gonga mlango, anko akatoka. Baada ya kutoka anko akaongea naye, akamsalimia, akamwambia anko, nimetumwa na mama, kile kiasi cha fedha ambacho amekupa, amesema nikifate leo umpe. Yule mjomba akamwambiaje? Akamwambia nenda mwambie mama yako nitamletea. Yule binti akamwambia hapana, mama hajaniambia nifate maelekezo, kaniambia nifate pesa. Mjomba akaingia ndani akampotezea. Binti akaendelea kusimama mlangoni nje ya ile ofisi. Mjomba akatoka tena akamwambia mimi simekwambia uondoke, nitamletea. Akasisitiza kwa hasira sana. Binti akamwambia mimi siondoki mpaka pesa ifanyeje, itoke. Basi yule mjomba akaingia akawa hasira, akafunga mlango akaingia kwenye mambo yake na shughuli zake alizokuwa akizifanya. Opposite ya ule mlango wa bosi na mlango wa yule mjomba kulikuwa kuna kioo vinavyoonana. Bosi akawa anaona kila kitu kinachoendelea pale. Yule binti, bosi anaelezea, alimshuhudia yule binti akiwa amesimama nje ya ule mlango kwa takriban kwa masaa 6 bila kutikisika. Masaa 6 bila kutikisika, anamsubiria mjomba wake atoke na pesa. Mjomba kutoka, ilikuwa ni muda wa asubuhi. Mjomba kutoka ni lunch, anamkuta binti yuko pale mlangoni bado katulia. Anamwambia bosi, nilikwambia uondoke. Nini? Hasira, anataka kumpiga. Bosi wake akatoka akamwambiaje? Unachopaswa kufanya ni kulipa na sio kumpiga. Kwani ulipoenda kuomba pesa kwa mama yake ulimwambia nini? Akasema nilimwambia nitamlipa. Ulitamlipa lini? Nitamlipa siku fulani. Zimepita siku ngapi? Zimepita zaidi ya siku 30 mpaka 40 na wewe hujamlipa. Akamwambia nakata pesa yako ya mshahara nampa huyu binti kwenda kumpelekea mama yake. Bosi akakata ile pesa akampa binti, binti akampelekea mama yake. Hili ni funzo kubwa sana tunalojifunza linaloitwa persistence. Wewe upo katika wakati ambao kama mimi niliopitia wa kuhangaika ni jinsi gani ya kuweza kuwa mbobevu katika kufanya presentation, ni jinsi gani ya kuweza kuinyanyua biashara kwa kuipiga chain ya minyororo inyanyuke kwenda juu, ni jinsi gani ya kuweza kujikusanya nguvu na kuyatengeneza mafanikio katika uhuru wako wa kipato unaotaka. Lakini mbona hauna uvumilivu kama wa huyo binti, ndugu yangu? Kuna mtu mwenye umri wa miaka 8 mpaka 10 humu, lakini tunauonyesha wapi ujasiri kama huu katika kuvumilia kuyapata yale maendeleo tunayoyataka? Hii ni sehemu nzuri sana ya kujifunza ni jinsi gani ya kuyapata maendeleo, lakini huwezi kuyapata bila kuwa na uvumilivu. Persistence is a key to success. Uvumilivu ndio nguzo ya kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, tumefika katika mwisho wa session yetu, na niruhusu maswali, niruhusu michango, niruhusu mawili matatu. Wewe uliokuwa katika session hii umefaidika vipi? Niambie nini umejifunza, niambie wapi unataka kuelewa zaidi, tupate kupeana maelezo mafupi sana katika kuelewa. Karibu sana. Mimi Mbaraka Mbwambo ni professional finance and health consultant. Nasaidia watu kuweza kuboresha afya zao, lakini pia kuweza kutimiza malengo yao ya kifedha.
Naamini kuwa kuishi katika wakati ujao bila kuwa na changamoto za kifedha na afya inawezekana. Karibu sana katika session, unaweza ukachangia lolote.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Musa, ni new champion katika hii business. Sasa nilikuwa na kwanza nashukuru sana kwa hii presentation, maana nimejifunza vitu vingi na ni vizuri kweli ambavyo vinaweza vikaniwezesha kupromote hii business vizuri. Na kipindi najiunga uliuliza nafasi ya kuuliza maswali, lakini kwa sababu za kimtandao nilishindwa kuuliza swali pale awali. Sasa swali langu lilikuwa ni moja, kwamba nakuwa na face changamoto mbalimbali kuhusu hizi product kwa sababu bado sijazidig deeper na sijaelewa vitu vingi. Sasa kuna changamoto ambayo naiface, kwa mfano katika hizi product zetu kuna changamoto nilikutana nayo kwamba kuna mtu nilimuelezea kwamba sasa mimi ni mtu ambaye najihusisha na hii business ya kuuza supplements. Nilikuwa napenda sana unijibu kwa hayo maswali, kiongozi.
Ya, asante sana na hongera sana kwa kuanza biashara na kuchukua maamuzi. Yes, hongera sana kwa kuanza biashara na kwa kuchukua maamuzi ili uweze kuyafikia maendeleo yako ya leo na ya kesho. Haya ni maswali mazuri sana na sijui kama ulichelewa kuingia, lakini nilishalielezea swali moja ambalo katika hili la kwanza ulielezea tuna aina tofauti za wateja. Huyu mteja kitaalamu tayari anaingia katika sophisticated buyer, ni mteja anayefanya tafiti. Unachopaswa kumuuliza mteja unapokutana na confessions kama hizo ambazo zinakuwa very tangible, zinakuwa zimekaa katika namna ambayo imeshiba, muulize mteja, asitake kudig bushes around. Mara nyingi wateja hawa wa sophistication anakuwa escape yake ya kutokuwa na pesa inakuwa na kutengenezea form kama hiyo ili uweze kutoka katika reli. Umeelewa eh? Hiyo ni technique. Ukiwa huna pesa, kuna namna unaweza ukatengeneza maswali fulani ambayo yakakutoa kwenye reli ili usiweze kuitoa hiyo pesa. Kwa hiyo jua kabisa changamoto ya kwanza huyu mtu anaipitia hapa, kwanza hela inawezekana hamna, hiyo moja. Lakini changamoto ya pili inawezekana yupo katika kukuchallenge tu, aone kwamba wewe unamjibu vipi katika kile kitu ili aweze kuwa ni royal custom. Sawa? Eh? Tunavyoviuza ni virutubisho. Haina maana kuwa virutubisho havina chemical. Narudia tena, tunavyoviuza ni virutubisho, haina maana kuwa virutubisho havina chemical. Kwa mfano, chungwa lina vitamin C lakini lina chemical inayoitwa ascorbic acid. Unanielewa? Fungua mic Musa. Unanielewa hapo? Unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo Kwa hiyo haina maana kuwa supplement hazina chemical, lakini chemical gani ipo?
Ndio, nakuelewa.
Kuna good chemical na kuna bad chemical. Umenielewa sijui eh? Kwa hiyo ukija ukifuatilia ginseng nini tunaita Dr.
Ndio.
TS. Dr. TS imetengenezwa na extraction ya makapi ya ginseng ambayo makapi haya tunayaita noto ginseng. Kwenye noto ginseng kuna chemical ambayo inafanya kazi ya kuua vijidudu katika mwili au katika mkinywa na kukausha vidonda. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kuikuta chemical ambayo ipo katika Dr.
Ndio.
TS ni kawaida kabisa kwa sababu ya extraction ya ginseng ambayo ni noto ginseng, ndani yake ina hiyo chemical ambayo inakausha vidonda, lakini pia kutibu michubuko na kuondoa damu ambazo zinatoka katika fizi. Umeelewa Musa hapo?
Sawa sawa. Ndio, nakuelewa.
Hilo jibu umelipata kwanza hapo. Hapo tumeigusa Dr. TS tu kama ilivyo.
Ndio. Ndio, hapo nimelipata.
Swali la pili niulize tena, lilikuwa linasemaje?
Swali la pili lilikuwa ni kwamba hizi business nimezisikia sana na nahisi ndo umelielezea hilo, si ndio?
Alisema kwamba napona kwa muda gani au napona kweli? Si ndio?
Ehe, ndo ilikuwa swali la pili.
Ah, sawa. Sasa hapo kwenye kupona kweli au nini?
Ndio.
Ngoja tuzibe mic, kuna sauti kidogo. Hapo kwenye kupona kweli au napona kweli, napona vipi? Swali liko hivi. Kwani mtu Anapoingia kulala usiku huwa ana uhakika kwamba asubuhi ataamka kweli? Jibu ni kwamba hana uhakika kama ataamka, si ndio? Kwa hiyo kuna maswali ambayo yanatakiwa yajibiwe technical, lakini usisahau kutumia logical, fikra tu za kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo unamwambia hivi, kupona unapona, wapo watu wamepona na wanaendelea kupona, ila changamoto yako ina muda gani? Ita determine uwezo wa kupona changamoto yako, lakini pia mwili wako una react vipi katika virutubisho au katika tiba, pia inategemea na kupona nini, inategemea na kupona nini hiyo changamoto. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ukiwa changamoto yako imeextend katika muda fulani zaidi ya mwaka mmoja, miezi 6, miaka 2, maana yake hii changamoto itapona, lakini uponaji wake sawa, uponaji wake utaendana na athari ambazo mwili wako umeupata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hili swali linalosema nitapona kweli, nitapona kweli, ni maswali mawili, ila ukilifikiria unaweza ukaona ni moja. Swali la kwanza naloliuliza hapa mteja ni nitapona, hili lipo katika afya ya mwili.
Ndio.
Alafu kuna swali la pili linaloingia ile neno kweli, ile ni imani ya akili. Kwa hiyo nitapona kweli, maanake ni maswali mawili haya.
Sawa sawa.
Unapaswa umjibu kimwili kwamba mwili wake umepitia changamoto gani, lakini inapaswa umjibu kiakili, kiimani yake kwamba kama ndio swali unalouliza kwamba wewe una uhakika asubuhi utaamka. Maanake hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakosa logic, lakini vikiwekewa time vinapatikanika. Kwa hiyo utapona kulingana na athari ya mwili wako, lakini pia weka imani yako sawa sawa, kwa sababu haya ni matibabu tunaenda kutibia afya yako. Usipokuwa na imani unaharibu matibabu, kwa sababu imani ndiyo inayojenga ustawi wa fikra yako kukubaliana na tiba unayoipata.
Sawa sawa.
Na kikubwa usikubali kukaa katika resistance, usikubali kukaa katika upande wa kubishana na mteja. Watch out. Kuna mstari mahali unasema katika kitabu kinachoitwa How to Win Friends and Win People kilichoandikwa na nani? Yeah, kitabu cha How to Win Friends and Influence People kinasema hivi: don't argue, please don't argue. Usibishane tafadhali, usibishane.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo unapokaa na mteja katika situation hiyo, hakikisha haubishani na mteja, kuwa katika upande wa kushare experience na hakikisha sura yako, umeona mimi nilivyo hapa, sura yako iko hivi, unaona hiyo?
Sawa.
Eh, hii ndio technique ya kujibu kubishana na mteja kama huyo, yaani muda wote hii tunaita meno ya mbwa, una hang on, yani ile okay, okay, ndio hivyo unalazimisha.
Ndio, naiona. Sawa.
Hii ni zoezi unatakiwa ulifanyie kazi hata kwenye kioo, mara nyingi ufanye mpaka una sura yako inazoea, ndio unaweza kujibu maswali kama haya, kwa sababu facial expression yako ndio ina react position kule katika public speaking tunajifunza, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri jibu lako limepatikana vizuri hapa.
Kabisa kabisa, umenijibu vizuri kiongozi. Shukrani sana.
Haya, asante sana. Mwenye swali mwingine? Master invitation skills, be specific and timely, manake learn presentation formal and informal. Lakini kipengele C, no key important details to mention, jua vitu muhimu vya kuvielezea. Kipengele D, give a person a chance to talk au ask, mpe muda nafasi mtu aongee na kuuliza. Na kipengele E, learn business and presentation public speaking, jifunze biashara lakini usisahau kujifunza namna ya kuongea na hadhira. Hizi ni master presentation skills, ni nguzo za mtu kuweza kuwa master katika kupresenti biashara yake au kujipresenti yeye mwenyewe. Kuna swali lingine jamani, kabla hatuja wind up session yetu? Na swali lingine, maelezo ya ziada? Champion Edison Mboya, champions nani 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 nani, naona champions wengi hapa. Dada Faudhia, naona champions wa kutosha. Ya, Elisante brother, nakuona hapo, karibu.
Okay, shukrani sana Mr. Mbwambo. Nimesikia maswali lakini napenda nijazie kitu kimoja hivi watu wasichokijua.
Mmeamkaje?
Waalaikum salam, niamka salama, karibu.
Asante. Cha kuongezea hapo kiongozi, ile changamoto Zinatukuta. Hata mimi kuna changamoto pia moja inanikuta, mtu ananiuliza kwa mfano, wewe upo huko, hii biashara iko wapi? Namfahamisha, au mimi nikitaka nini, nikitaka dozi naipataje? Ah, na je, unaichukuliaje? Yani wewe unajifundisha vipi? Kwa sababu hata mabosi wangu waliniuliza, wakaniambia sasa umesomea wapi? Nikamwambia nasoma online na najifunza online. Ah, sawa. Sasa je, hizi hazina madhara hizi dawa? Nikamwambia huwezi kuuza kitu ambacho kina madhara. Kwanza mimi niko mbali, niko katika nchi ya watu, pia kuna sheria na kuna kanuni.
Kabisa.
Kwa hiyo najifunza kwanza nielewe, ndipo niingie. Siwezi tu kuchukua kitu bila kukifahamu. Kwa hiyo hata watu niliounganisha wananiambia sasa, wewe kuna watu unaouzia vipi? Wewe uko Omani kisha wao biashara kwa Tanzania. Nikamwambia sasa hivi dunia ina utandawazi, hakuna sehemu ambako kitu hakifiki.
Kabisa. Ndio.
Naambia mtu ukitaka mwanaume popote alipo unamfuata na hata umjui. Nakutana mtandaoni unamfuata huko huko. Kwa hiyo naambia kila kitu ni nia na uthubutu. Kwa hiyo mimi biashara ni kweli naingia nikiwepo Omani na naifanya nikiwepo huko. Na nashukuru Mungu bidhaa nazisafirisha zinavuka kwa ndege.
Ndio. Sawa sawa.
Nishasafirisha na zinavuka na sija kuulizwa chochote. Mtu ambaye ninampa namwambia namba zangu hizo hapo.
Ndio.
Ukiulizwa polisi, kwa sababu lazima dawa zinapekuliwa, zinatizamwa.
Ndio.
Polisi utapoulizwa namba zangu hizo hapo. Hizi dawa sio dawa za kienyeji, hizi dawa sio kama za mambo haya sijui mambo ya gongo, mambo sijui haya bangi, hapana. Kwa hiyo mpe namba zangu nitajielezea. Kwa hiyo mwenzangu mmoja naye nimemshawishi, ameingia kwenye biashara na yuko Oman, mzigo amesafirisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila kitu ni kujiamini na jinsi mtu kumwelezea hichi kitu kiko hivi, kiko hivi. Na unapomwelezea mtu unajitahidi usipaniki, kwa sababu kila mtu anapokuuliza, na mwingine anakuuliza kwa kutaka kujua, kuna mwingine kama anakukebehi.
Ndio. Anakera, katumwa.
Ewa, lakini sasa pia kuna mwingine anakuvunja moyo. Maana mimi kuna mmoja alinifuata Facebook akaniambia, ujitahidi hiyo kampuni ulioingia.
Ndio.
Nikamwambia hakuna cha rahisi, hata kwenye mauti kuna ugumu.
Kabisa.
Hakuna katika hii dunia kitu ambacho kirahisi, yani ukikata tu vuu rahisi. Hata mauti yana ugumu wake.
Kabisa.
Mtu anakufa mpaka anadondoka chini, mtu anakufa anatoka macho. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitaweza, na biashara nafanya, na mabosi wangu nilichukua zile bidhaa nikawapa.
Ndio.
Wakazisoma akaniambia ni nzuri. Wakazisoma mpaka zilipotokea mabosi wangu Waarabu na wakazisoma, akasema kweli hii biashara haina madhara yoyote na zinapita.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo biashara hii muhimu kujielezea, kujitambua.
Sawa. Ndio.
Maswali mengi utaulizwa, kwa sababu kuna mtu anauliza anataka ajue afya yake, kuna mwingine kama hivyo.
Kabisa.
Lakini sasa hivi mimi nashukuru wateja wengi ninawapata, mimi nataka hichi na hichi, haniulizi sijui ziko vipi ziko vipi, mimi namwendea moja kwa moja, bwana, hapa unamuomba Mungu. Hakuna kusema moja kwa moja utapona, wewe mtangulize Mungu na hakika utapona, atakusaidia.
Kabisa.
Hakuna mtu anakuambia bwana, ukifungua mlango tu utakuta pesa. Unaambiwa ukitaka fungua mlango kuna dua usome.
Ewa.
Ukisoma, ukitaka kulala tunakuwa kuna dua unasoma.
Usome.
Kama unavyosema, hakuna anayejua kwamba mimi nitaamka asubuhi.
Ewa.
Hakuna. Ila ndio tunakuwa tusome dua na kumwomba Mungu. Wangapi anasema kesho nitafanya hivi, nitafanya hivi, asubuhi namgongea mlango kashakauka.
Hayupo. Hayupo. Kweli.
Kwa hiyo kila kitu kumwomba Mungu na kila kitu kumkabidhi Mungu na kila kitu kumwambia nakupa tiba hii, tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu inshallah utapona. Ila tu nakuomba jitahidi ufuate masharti, ufate hivi, ufate hivi, ufate hivi.
Utapona, sawa.
Basi. Lakini sasa mtu asikuzuie, kuna mwingine anakwambia unajisumbua tu, hakuna lolote. Lazima ujisumbue ndio upate, usipojisumbua utapatikana.
Kabisa. Utapatwa wewe.
Ewa, usipojikaza utakazwa.
Mtihani.
Kwa hiyo asante sana kiongozi, mimi niko mbali na napambana, nashukuru Mungu nimepata wote, nimewaunganisha kwenye biashara, wakiwepo Tanzania na wengine wako Omani.
Ndio, ndio. Amina. Ndio,
Kuna mmoja Muomani safi ameolewa Omani hasa, na nishamuunganisha juzi kwenye biashara na anaanza kazi.
ndio, ndio.
Kwa hiyo kazi kokote na maisha kokote.
Mashaallah. Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana kiongozi, tunashukuru kwa nguvu zako kutupambania, maana muda ni mali, lakini unauacha muda ili kutushughulikia sisi, unaacha vitu vyako kutujali sisi.
Hongera sana. Ndio. Ni hakika.
Baba mzuri ni yule anayetunza watoto wake, baba mzuri ni yule anataka mafanikio ya watoto wake.
Ndio,
Kwa hiyo na imani sisi watoto wako nataka tufanikiwe katika hata siku moja utakao umeondoka duniani, basi mchango wako utakuwepo.
ndio. Amina.
Ndio maana ukaambiwa sadaka tijaria, sadaka ambayo yenye kuendelea, najua utatuachia. Hivyo siku tutakukumbuka, kitu hichi Ili neno hili mtu fulani aliniambia, ile ni sadaka ambayo umeiacha na Mwenyezi Mungu anakuandikia fungu lako.
Amina, asante sana.
Asante sana, na pia una asubuhi njema, nimefurahi pia.
Asante sana, shukran sana. Ya, bila kusahau niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao mmejoin katika linki na kuendelea kuwa na nafasi na kuweka muda wa kujifunza, kwa sababu tunaamini bila kuwa na uwekezaji huu basi hakuna maendeleo. Utakuja kuona changamoto nyingi ambazo zinatupitia ni changamoto ambazo hatukuwa tumepata nafasi ya kuwekeza ili kujifunza, ndio maana tunazipitia hizo changamoto. Lakini kama tukipata muda kama hivi wa kuwekeza dakika 10, 15, mvua inanyesha karibu Tanzania kote na baadhi ya nchi za nje ya Tanzania mvua inanyesha, lakini tupo online hapa tunajifunza. Sawa, mvua inanyesha, sina mteja, lakini mimi ni mteja wa kwanza, natakiwa nijiuzie kwanza maarifa. Nunua maarifa hayo, weka kichwani, ili mteja atakapokuja una cha kujibu. Kwa hiyo hali ya hewa sio sababu ya kutufanya sisi tusiingie kwenye session. Imepiga, acha ipige. Sisi tunajipiga na vitu vyetu hivi vya mafunzo vya maelezo, tunapata nguvu, tunapata energy, ili wakati ambapo jua linawaka sasa tutakuwa tuna nguvu zaidi ya kuingia kwenye session kuliko wakati ambapo mvua inanyesha. Unajua kila unapojitrain katika hali fulani ndipo resistance yako inapokuwa kubwa zaidi katika mahali fulani. Tunapokuwa tunafanya mazoezi gym kule, watu siwafanyishi mazoezi kwa ajili tu ya kujenga miili. Kikubwa pale ni mazoezi yanayofanywa katika akili, mental toughness. The more mtu anapokuwa yuko endued katika mental toughness, ndio the more anapokuwa katika physical health. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa distributors kuanza kuweka muda wa kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi ni muhimu sana kwa ajili ya afya zetu, lakini pia kujenga momentum ya biashara. Kuna muda tunawekeza sana katika biashara, tunawekeza sana kujifunza namna presentation na mambo mengine, lakini tunashindwa kuwekeza katika sisi kwa kufanya mazoezi. Amka asubuhi, fanya mazoezi ya jumping jacks. Amka asubuhi, fanya mazoezi ya push up. Amka asubuhi, fanya mazoezi ya tumbo crunch. Distributors wengi tumekuwa na changamoto ya vitambi. Tumekuwa na changamoto ya miili ambayo haina structure mzuri. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuanza kuwekeza. Kadri unavyowekeza katika physical ndipo mental yako inapozidi kwa nini kuwa mzuri. Kwa hiyo wale ambao hawana namba yangu wachukue namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0685 61 87 84, 0685 61 87 84. Ni text hapo niambie, nitasave jina lako, utakuwa unaona na post baadhi ya mazoezi ya bure ambayo yapo, nitakutumia na wewe program za bure za afya za kupunguza chakula, uzito na nini, zote zipo nitakutumia. Kwa hiyo viko vitu vingi, sio tu upande huu, tunaingia katika upande wa mazoezi pia kule tunawasaidia. Ukiwa na details za mazoezi ni rahisi pia hata kumsababisha mteja mwenye changamoto ya kisukari na pressure kuweza ku maintain mwili wake kushuka vizuri. Yeah. Baada ya kusema hayo ni wind up tu kwa kufunga na swala yetu. Popote pale ulipo, wewe ni mshindi na wewe utafanikiwa. Kwa hakika nyakati zinazokuja zitakuwa ni nzuri zaidi kuliko nyakati hizi, lakini kitakachobadilisha nyakati hizo ni kuchukua maamuzi. Maamuzi ndio kitu cha msingi sana kuweza kuchukuliwa. Nitakuacha kwa okay, namba ni 0685 61 87 84. Mbaraka Mbwambo. Yeah. Nitakuacha kwa nukta tatu muhimu. Hizi ndio nguzo za kufanikiwa katika mafanikio yako unayoyafanya. Ya kwanza inaitwa slow gratification. Kuwa ni mtu ambaye unakubaliana na hali ya kuchelewa kufanikiwa. Hii maana yake ni nini? Don't wait for the credits, give yourself credibility. Siku zote unapokuwa katika hatua ya kuelekea mafanikio, usisubiri sifa za watu. Don't wait for the credit, give yourself credibility. Kama ndugu yangu, usisubiri sifa za watu, jisifie mwenyewe, jikusanye, nenda. Usiwe ni mtu unaongozwa na sifa za watu. Na ya pili tunasema the better use of the law of compounding, kujua sheria ya kufanya vitu vidogo vidogo kila siku. Kumbuka nukta unayoikosa ni nukta moja tu ambayo ilitakiwa iwe ya mkato, ila ukiikosa hiyo sentence yako nzima haieleweki. Kwa hiyo the better use of the law of compounding, una compound skills, una compound subconscious na compound conscious mind yako. 5% tu ndio elimu mtambuko unaopaswa kuipata kuendelea. 95% ni elimu isiyokuwa na maana inayokuvuruga usiendelee. Kwa hiyo unapokuwa unaanza better use of the law of compounding, sheria ya kutumia vitu vidogo vidogo, hizi skills vi session kama hivi ambavyo ni vidogo tu ambavyo vinaweza kukupa wewe Asilimia ndogo tu ya maarifa kidogo tu, labda 1%, hiyo 1%, 0.1, chukua 0.1%, ingia, jifunze, sikiliza nini kinachofundishwa. Compounding. Watu ambao wamehudhuria sessions 6 ambazo zimeanza tokea tulipoanza mpaka leo, mpaka sasa hivi wamehudhuria vipindi visivyopungua, kila session kulikuwa kuna bullet 5. Bullet 5 zile piga mara 6, 5 mara 6 30. Wataalamu wanasema ukifanya mafunzo ya asilimia ya kusoma mafunzo ambayo ni 10 tu, yani kurasa 10 za mafunzo, sawa, zinakupa wewe asilimia 0.1 kwa siku. Maanake ukifanya wewe kurasa ngapi hizo, niseme mfano kurasa 30, maanake una asilimia sifuri point ngapi? Point tatu. Sasa jiulize, no, asilimia 0.1 kwa kurasa 10, sasa kurasa 30 unapata hapo. Ukipiga asilimia 0.3 katika maendeleo yako uliyopata ndani ya siku 6, ndani ya siku 10 ni asilimia 3 hiyo. Umeelewa sijui? Maanake no, ndani ya siku 10 ni asilimia, maanake wewe una uwezo wa kuwekeza maarifa makubwa sana katika wakati unaokuja, lakini inategemea na sheria hii ya compounding, vidotidoti hivi visifuri point viweke. Ya tatu tunasema long term vision and plan, kuwa na mipango ya muda mrefu lakini kuwa na plan. Wewe unajiona wapi ndani ya miaka 5? Lakini pia usisahau kujiona wewe unajiona wapi ndani ya siku 5 za wiki. Tumetoka Jumatatu mpaka leo Ijumaa, wewe unajiona wapi? Kwa hiyo ukitaka kuona reflection ya wiki siku 5 zinazokuja za wiki ijayo, ziangalie Jumatatu mpaka leo Ijumaa, umejionaje katika hizi siku 5? Wakati wako wa siku 5 za Jumatatu mpaka Ijumaa ijayo zitafanana sana na wakati ya Jumatatu hii mpaka Ijumaa hii ulioifika sasa hivi. Ni kitu muhimu sana kufanya reflection. Kwa hiyo tunapoangalia long term vision and plan, vision haimaanishi kwenda mbele, vision inamaanisha pia kutokea nyuma. Kwa hiyo angalia umetokea wapi, uko wapi, unaenda wapi, hiyo ndio vision. Sawa eh? Kwa hiyo long term plan and vision, mipango ya muda mrefu lakini pia na maono ya muda mrefu. Hizi sheria tatu ndugu yangu zichunge sana. Slow gratification, the better use of the law of compounding, long term vision and plan. Basi nikuache kwa kusema nashukuru kwa kujiunga na mimi katika session hii fupi ambayo ilikuwa ina maelezo machache kuhusiana na kile tunachokifanya, lakini pia kujenga misuli namna kuielewa zaidi biashara ya network marketing. Wewe ni binadamu uliyechaguliwa kuitwa binadamu. Tumia kipawa chako cha busara na uaminifu, nenda kaionyeshe dunia uwezo wako. Popote pale ulipo, mkono wako wa kulia tunafunga kwa salamu yenye nguvu. Hii ni mantra yenye nguvu sana. Weka katika moyo wako sehemu ambayo unaishi zaidi, sehemu ambayo inadundisha roho yako kukufanya uweze kuwa yule ambaye tunayekuona. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi. Ni mimi ndugu yako Mbaraka Mbwambo, nikutakie muda na wakati mwingine. Asante sana kwa kujoin session hii. Mungu akubariki sana. Bye bye. Bye bye.